Kijana anapotaka kuisoma elimu ya dini ya kisheria, basi lazima mtaani watu wamuulize, na mzee naye aulizwe, mwenye mtoto, mwanao kafeli darasa la saba, amefeli amefaulu? Ah, mwanangu bwana kafaulu. Ah, kwa nini unampeleka huko? Yaani dini ni somo la ziada. Amefeli darasa la saba, kafeli form 4, ndio mtu anaamua kwa kumpeleka hamna, anachukua nguvu zake anakwenda kwenye dini baada ya kushindwa kule anakokuhitaji. Tumetiwa hofu na maisha ya kidunia mpaka tukasahau majukumu yetu ya kuletwa katika dunia hii. Ndugu zangu katika imani, wakati umefika wa Waislamu kuwa na maamuzi ya kukaa chini na kuisoma dini ya Allah. Uislamu hatuna njia mkato katika kuelekea mambo yetu. Wewe kama utaabudu bila kujua kile unachokiabudu, huwezi kwenda kukubaliwa kwa Allah tabaraka wa taala. Vipi akubali tendo ambalo halina maarifa ndani yake, halina utambuzi ndani yake? Na mtu ameishi katika maisha akiwa Muislamu, hajui kinachomtoa katika Uislamu, hajui kinachomuingiza katika Uislamu. Anayeingia yote mawili, yuko anajiona kama ni Muislamu, hali ya kuwa Uislamu haumtambui.